Mhitimu pia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2014. Nimeona hichi kipengele cha watu wa degree kuenda VETA, mimi sijawa na mashaka nacho wala hakikuwa kigeni kwangu, kwa sababu ni sehemu ambayo mimi pia nilifanya maamuzi magumu baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam BCom Marketing. Nilikaa mtaani nikasota kidogo, kwa hiyo baadaye nikafikiria, nilikuwa na ujuzi kidogo wa AC, lakini nikasema ngoja niende VETA niongeze elimu ili niweze kufungua kampuni yangu, na hilo lengo nililifanya vizuri kwa umakini na nilifanikiwa. Kwa hiyo nimeona ni sehemu kubwa na watu wafungue mind, wafikirie hicho kitu. Ni kukifikiria kwa njia pana, ni kitu ambacho ni kikubwa na kinabadilisha maisha ya watu.
Wale watu ambao bado wana dhana potofu kuhusiana na mtu kumaliza degree au kwenda VETA wamekuwa wakibeza, labda ushauri wao kwao ni upi?
Mi ushauri wangu ni mmoja tu. Yaani hamna kinachoshindikana. Nadhani kikubwa ni kutumia elimu ile vizuri, kufanya mabadiliko pale ambapo panahitaji mabadiliko. Nadhani mtu aliyesoma akienda VETA ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu ana maarifa mengi. Nikichukulia mfano, mimi nafanya asilimia kubwa nafanya tenda za serikali, za private. Hasa kuna mfumo tu wa tenda umekaa kisheria. Hasa kuandaa ile mikataba na nini. Kwa mwanasheria akiwa amekaa kwenye nyanja hiyo, mwisho wa siku kuna vitu kwake yeye akiwa anavifanya wakati anafanya labda ufundi, biashara fulani, kuna vitu kwake vinakuwa virahisi kuviformalize. The same na kwenye muhasibu. Mfano mimi hapa nimesoma hiyo UDSM marketing, lakini sasa ukija kwenye biashara yangu bado inahitaji marketing. Sawa na skills ya VETA, lakini bado marketing naitumia pale pale na imenifanya nikafika mbali. Ukiangalia Jovisa kwa Tanzania tumefanya kazi mikoa mingi. Kwa Dar es Salaam tunafahamika kwenye ofisi nyingi za serikali, za private, na kazi tunafanya ni za ubora wa hali ya juu. Ndio. Lakini pia licha ya VETA bado kuna maisha, yani kuna mazingira ambayo mimi nimepita zaidi, ambayo pia nadhani kama nilivyomaliza chuo pale UDSM, niliingia kwenye, nilianza of course biashara nilianzia nikiwa chuo kama kupaki na kuuza asali. The same time nafanya hiyo biashara nilikuwa na uwezo wa kufanya vizuri darasani, sikutetereka mahali popote. Baada ya hapo niliingia kwenye ushonaji, kudesign t-shirt, mashati na vitenge. Biashara nayo ikasheki kidogo, nikajiongeza nikaenda kwenye vifaa vya ushonaji na biashara ya mama ntilie. Ni vitu ambavyo nilikuwa kulingana na kipato, sikuwa na mtaji na kipato kikubwa, lakini nilivifanya kwenye mazingira ya kawaida bila mimi kujali elimu yangu ya chuo kikuu na bila kutetereka mahali popote. Then after, baada ya hapo, hii idea ya kufungua Jovisa Cooling, yani kwenye huu upande wa AC, ilinibidi time ile naenda VETA niingie kwenye magereji ambayo nilienda kujifunza gereji Ilala. Baada ya gereji natoka gereji naenda VETA Chang'ombe. Baada ya hapo, baada ya kuhitimu kwenye ile application kwenye kutengeneza kama AC za magari, nilikuja tena nikaingia Ubungo pale external kwenye garage mbalimbali kama Makumbo Auto Garage, Kisanga Garage, Komangi pale. Nikajifunza, nikaendelea kuongeza ujuzi kwenye mazingira ambayo graduate, mtu mwenye degree hawezi kufanya au sio, yani anaona ni kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini leo vimenipa manufaa makubwa. Nina kampuni, nimeajiri watu na Jovisa imefanya sehemu nyingi na inazidi kufanya vizuri.